بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran ya Surat Ar-Rum, na tukafika aya 30. Na aya 30, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Tukazungumzia juzi na jana maana faqim wajhaka lid-dini hanifa, na tukafika faaqim wajhaka, inafahamika. Wataalamu wa lugha na wanahwi wanasema kwamba hii faaqim hii fa'u alfasiha, fa'u alfasiha, na wengine wanasema fa'u الرابطة، الفصيحة الرابطة. وأقم ni fi'l amr, أقم فعل أمر، وفاعله تقديره أنت، يعني أنت يا رسول الله أقم وجهك، ووجهك مفعول، مفعول به، وللدين متعلقان بأقم وحنيفا حال من فاعل أو من مفعول أو من الدين. فطرة الله التي فطر الناس عليها مفعول به لفعل محذوف تقديره ألزم الفطرة، أي خلقته أو خلقته. ألزم يعني مفعول، ألزم الفطرة أو ألزم خلقته. وقيل مصدر، بعض مع علماء wanasema مصدر، مصدر مفعول محذوف، أي فطركم فطرة، والتي صفة للفطرة، وجملة فطر الناس عليها صلة متعلقان بفطرة لا تبديل لخلقه، الجملة تعليل للأمر بلزوم فطرته، ولا نافية، نافية للجنس. Hii nafahamika. Sheikh Abdallah, sijui kama upo kwenye fani hii eh? Hii Hii la nafiyatun liljins wa tabdil ismuha المبنية على الفتح ولخلق الله خبر، ولذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون ذلك مبتدأ والدين خبره. والقيم صفة والواو حالية أو استئنافية ولكن اسمها tunapita kwa mukhtasar kidogo. Hawa wataalam wa lugha na wataalam wa nahwi. Quran si kitu cha kuchezea. Quran mitume wote wamepewa muujiza. Hakuna mtume hata mmoja hakupewa muujiza. Na muujiza ya Nabii Isa kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapewa muujiza kwa kufufua maiti, au sio? Ibru al-akmaha wal abras wa yuhyi al-mauta. Kwa nini asipewe muujiza nyingine? Kwa sababu enzi yake kuna madokta wengi hali ya juu. Tunao dokta sisi, madokta sasa hivi hapa wengi tu duniani, wanaona fika mbali sana, lakini hatuwezi kulinganisha udokta wakati wa Nabii Isa na madokta tulionayo hivi sasa sisi. Yafahamu, hatujui dokta wao na tiba yao wanatibu aina gani kwa madawa hivi ashaa au operation vile vile au nini. Walikuwa na maendeleo vile vile umma zilizopita, usifikiri kama hawana maendeleo makubwa sana, lakini alhasil ikaenea udokta kila mahala enzi hiyo, utibabu hali ya juu sana, mpaka wanatafuta ugonjwa yuko wapi wakafuatilia. Sasa udokta tulionayo sasa hivi sisi, unafahamu, haututoshi. Ugonjwa mwingi sana, bado hawakuweza, hawana uwezo wa kutibu ugonjwa usiingie, kuidhibiti bado, maana ni kama kutega uchumi wakati wetu sasa hivi. Kila hospitali ukienda utakuta umejaa, inafahamika. Lakini enzi ya Nabii Isa alayhi salam palikuwa na udokta na maradhi imetweka itafutwa, lakini mpaka sasa hivi madokta tulionayo kuna maradhi nyingine wameshindwa, na huko wakati wa nyuma vile vile maradhi vile vile kuna maradhi nyingine inashinda, hawezi kuitibu, kama al-akma wal-abras wa yuhyi al-mauta. Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Nabii Isa akampa muujiza ya kuwa anawashinda madokta wote. Nafahamika vizuri. Haya, tunataka sasa kwa ufupi muujiza ya Nabii Muhammad ni muujiza gani aliyopewa? Kama Nabii Musa kapewa, palikuwa enzi ya Nabii Musa palikuwa na uchawi imeenea duniani. Wao maisha yao ni uchawi tu sihr. Sasa alipomleta Nabii Musa alayhi salam kampa nini? Muujiza ya al-asa, bakora.
ambaye hakuna uchawi aina yoyote duniani inaweza kufikia ile fimbo aliyo. Sasa Nabii Muhammad kapewa muujiza gani? Unajua muujiza gani kapewa? Ha? Sasa watu Qur'an hawajui. Kapewa Qur'an kweli, lakini si watu wote wanaijua Qur'an. Nabii Muhammad kapewa muujiza ya ilmu. Ilmu yote inatumika hapa duniani, wataalamu wote hawafikii kwenye ilmu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani mtaalamu anayemfika Nabii Muhammad? Nani dokta anayemfikia Nabii Isa? Nani mchawi anaifika kwenye muujiza wa Nabii Musa alayhi salam? Lakini sasa muujiza ya Nabii Musa inabakia tarehe tu, imekwenda na wakati. Sio nafahamika. Muujiza ya Nabii Isa alayhi salam pia inakwenda, imeshafutika, itakuwa inatumika kwa wakati wake na isha. Lakini muujiza ya Nabii Muhammad inaendelea mpaka sasa hivi. Ukitazama ilmu imefika mbali sana, na kila wakisoma Qur'ani ishatangulia. Hebu niambie kitu gani ambayo wamegundua na ikawa Qur'ani haikutangulia kueleza? Muujiza ya Nabii Muhammad ni elimu. Wewe mtaalamu yoyote elimu yake yote atakayesoma mbele ya ilmu ya Nabii Muhammad haifai, maana yake si lolote, si chochote. Na elimu hii iko wapi? Ndani ya Qur'an. Zama Nabii Muhammad ni wakati wa elimu. Ikiwa udokta tayari, ikiwa mambo ya biology, unajua elimu ya biology ha? Ha? Wanaita nini? Maabara, sio? Maabara ni kitu gani? Sheikh Rashid, maabara nini?
Ni jina la kutunga tu, maanake maabara wanakusudia sehemu inayofanyiwa uchunguzi wa madawa nini, ghasia, kuchanganya changanya, wanapata jambo fulani, ndio maabara kwa ajili la kutunga la Kiswahili. Sijui kama Kiarabu amekuwa kwenye Kiarabu au vipi, Allahu ya'lam. Sijui.
Inshallah tuendelee na darasa yetu hii, ina wakati wake inshallah, ina mada yake, lakini tunagusia kidogo ili tupate kufahamu. Waizama katika ilmu yoyote utakaikuta, kila unachogundua basi tayari Qur'an imeshaeleza.
Shekhe, muujiza wa Nabii Suleiman si unaendelea mpaka leo?
Naam,
Muujiza wa Nabii Suleiman
ipi ipi?
mpaka leo si unaendelea? Rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Imetokea mfalme wa dunia nzima mpaka leo.
Ile si muujizati, ile dua. Na Nabii Muhammad ndepewa zaidi kuliko Nabii Suleiman, kutokana na ile usafiri alionayo na majeshi na nini na kila kitu. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuitaka, kwa sababu asema Nabii Suleiman ashaanza kuomba dua hiyo, lakini kapewa kitu kikubwa zaidi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kapewa nini? Kitu gani? Kapewa elimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hivi dunia inadhibitiwa na elimu, Sheikh. Elimu ndio inadhibiti dunia. Elimu yote hii unaiona hii inadhibitiwa na nini? Qur'an. Hebu toa kitu chochote ikawa Qur'ani eja hakuna. Na watu wengi wanasilimu kutokana na ilmu yao, na wengi wanaipotea kutokana na ilmu yao. Hii ilmu anaisoma wakisogea tu kwenye Qur'ani amekwisha taslimu tu moja kwa moja. Lakini ikiwa hakupambana na Qur'ani, hakusogea kwenye Qur'ani, atakaa vile vile tu, atapotoka. فإذا كان الأمر كذلك، أي إذا كانت هذه الآيات حقا، hizi ayati tuliyosoma nyuma tusisahau. وإذا كان ما تدل عليه من قدرة الله حقا، وإذا كان الضالون قد ضلوا باتباع هوائهم أو باتباع أهواءهم. Unaweza kusema kwamba ni qul au idafa باتباع بغير علم، فعليك أنت أيها النبي أن تقم وجهك للدين حنيفا. Inafahamika hapa, faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Anaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya yote tulieleza katika Surah Ar-Rum, litaje jana kama unakumbuka, Mukhtasar. Yote haya yakitokea, mambo itakayotokea yote, mambo ya elimu, mambo ikitokea mzozo, ikitokea upinzani, ikitokea aina kwa aina, basi wewe ya Muhammad faaqim wajhaka lid-din, simama kwenye dini hanifan, maana unamili upande wa dini, usio na mili pahali pengine. Maanake ukitokea watu hao wanafuata matamanio yao, wewe istaqim. Na hapa ndivyo inapojulikana hii fa kwa kutumia hiyo. Walharf maqam wa qima kabira, hii harfu ina cheo na ina pahala ambapo ina qima kubwa sana. Wakianna qailan sa'ala wa idha kana al-amr kadhalik famadha naf'al, ikiwa mambo kama haya yaliyotokea watu wanafuata matamanio yao, watu wengi, kila moja na tufanye nini sisi? Au idha amma dhalal wa kathura adh-dhallun, ikiwa ubaya imejitokeza na watu wa wapotofu wamekuwa wengi sana kama wakati tulionayo sasa hivi.
Fattabi ya bittibai alhawa, kwa kufuata maanake upotovu umezidi na wapotovu, maanake kuna upotovu na wapotovu, vyote viwili vikizidi kwa kufata nini? Matamanio, bighairi ilm, bila ilmu. Famadha yajib alaina, sisi tutawajibikiwa na nini ikiwa upotovu inazidi na wapotovu wamezidi kwa kufata zile matamanio yao? Sisi tufanyaje? Tufanyaje? Faqim wajhaka lidini hanifa. Misha yote haya, aya hii inakumba kila kitu, inakumba kila kitu. Hata ikitokea ikhtilafu katika ibada aina yote vile, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Faqim wajhaka lidini, Sheikh, anafahamu dini, simama kwenye dini hasa hanifa. Wapi utaipata dini? Kama nilivyozungumza jana, na dini iko wazi Sheikh, wala asikudanganye mtu, taka juhudi tu. Shaka yote ukiwa na shaka ndani ya sala kitu, basi fatiliza, usimame katika msimamo wa kufatiliza, usisimame siku zote nazungumza mia hayo, simama kwa kufatiliza. Na mtu yoyote mwenye hoja na burhan na dalil hateteleki, hana shaka, haogopi. Haogopi kama wewe unafanya jambo katika sala au unaacha kitu katika sala, unafahamu yeah. Haogopi. Anasema almu'min la yakunu jabanan, mu'min asiwe mwoga. Maanake ukitafuta haki mahala popote ilipo, hana hofu, hana hofu yoyote. Sa kitu huwezi kukitafuta bila elimu. Wakati ni wakati wa elimu, Sheikh. Ikiwa hukusoma utakwenda na maji. Na siku zote mimi na wahimize watu wasome. Man arada dunya fa alayhi bil ilm, wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm, wa man aradahuma jami'an fa alayhi bil ilm. Ukitaka dunia usome, ukitaka akhira usome, ukitaka vyote viwili usome. Wewe unataka pepo, pepo utaipata bila elimu? Hapa hospitali hapa hapa hapa, nende ukaombe pale uwe dokta, maanake wafanyie watu operation, watakubali? Ati mtakubali? Mtu yote aje ana jisu lake, ambia hana elimu, sasa utamkubali nani? Sasa vipi Mwenyezi Mungu atakukubali wewe huna elimu, hujui kusali? Na siku nyingine ile ile elimu inaweza ikakupoteza, kwa sababu unaweza ukaona hili jambo bwana, hili jambo halifai kulifanya katika sala, halifai kabisa, wala halina msingi, lakini unafanya inadi, unaifanya kitu hicho, basi unapotea kwa kote kote kuwili, unapotea kwa ilmu na unapotea kwa ujinga. Kupotea kwa ilmu ni hatari zaidi. Wa alimun biilmihi lam ya'mala ashaddu fi at-ta'dhib mimman jahula. Alim unafahamu, lakini hafanyii kazi ile ilmu yake, basi huyu ataadhibiwa zaidi kuliko yule mjinga.
Muhimu kwamba ikiwa tukiona mambo yamekuwa magumu sana, tushike njia moja, tufuate njia ile nyoka. Sasa hivi kuna wachawi wamezidi na watu wa mitandao wanapigia hela ndani ya mitandao, ndani ya vitabu, ambao unaweka milioni yako moja wewe kwenye kitabu, ukienda benki wanaambia haimo, imetolewa. Sasa tufanyeje kama hapa tuko kutamizi?
Si haya maelekezo, aqim wajhaka lidini hanifa, halafu inakuja nini? Inshallah itakwenda mambo pole pole hapa. Hii aya inasema faaqim wajhaka lidini hanifa fitrat Allah, fitrat Allah allati fatara an-nas alayha la tabdila li khalqi Allah. Sifanya haraka yote inshallah ita. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Popote panapokuwa matatizo aina yoyote, ikhtilafu yoyote, simama kwenye dini, dini ya uhakika, dini ya ukweli, dini iliyokuwa nyendo alivyokuwa akienda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi ukiitaka utaipata tu. Inafahamika ukifuatiliza. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa min al-ajib an yaqul faqim, lianna ma'na aqim taqwim ash-shay. Maana aqim ni taqwim ash-shay, ni kusimamisha kitu kilivyo hasa. Maana ufatilize kitu chochote vile, kifatilize kama ilivyokuwa imekuja jinsi ilivyo. Wakaannahu qala iltafit ila hadha ad-din, lekea kwa upande wa dini, acha mambo yote, lekea kwa upande wa dini. Waj'al wajhaka tijahahu thabitan, jalie uso wako upande wa dini ni kuthibiti kabisa. La yatahawwal anhu, la yatahawwal anhu, usihame kabisa, usihame hiyo dini ukaanza kusinzia sinzia au kufanya uvivu au kuto kuifuatilia. Qaida sha'ra, hata upande wa unywele kitu kidogo hiyo usije ukaiacha. Fatiliza mpaka ujue. Hata sala yako fatiliza, ni sahihi unasali hivyo au unafanya mchezo ndani ya sala? Mipangilio ya sala, nidhamu ya sala unaifuatiliza kweli kweli, fatiliza. Watu ukisoma katika mujalladatu huku vitabu vikubwa vikubwa, maulama wamekuelekeza kwa sababu wao wamefuatiliza na wameiweka athari kutuwekea sisi, nafahamu, na sisi tuweka athari kwa watoto wetu na watoto wetu waweka athari kwa watoto wao. Lakini utazama hivi sasa, nani anafatiliza dini barabara sawa sawa? Nani? Watu wote dunia tu basi. Na kuna katika athar, annasu niyam, annasu niyam wa idha matu intabahu, Watakapokufa ndio hapa inazunduka. Kifo kinakuja sasa hivi, unaondoka duniani, hapa ndipo unapozunduka. Ala. Idha mata almar qamat qiyamatu, akifa mtu kiyama yake inaanza pale. Kuna kiyama mbili, kiyama binafsi ni kifo, kiyama ya jamii Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni itafika lini, lakini isharati zipo nyingi sana. Hasema Sheikh, kaman yusaddidu bunduqiyatahu nahwu alhadaf almanshud, ansa mfano kujiandaa bunduki yako, shetia risasi, unaweka nini alama zile za shabaha na nini, unakusudia nini kupiga kile kitu unachokusudia, ndio usimame wewe kwa dini yako. Usisimame unatumia akili yako unavyotaka kusali, unasali tu wewe vovote tu, haya twende tu, hatari. Wa inma dhakara Allah ta'ala hadhihi liqama lilwajh nahwa ad-din liyubayyana lana, li'annahu la yanqudhu an-nasa min dhalali al-ahwa illa hadha ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala kamlekeza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kama mnajua khitabi ile tulizungumza jana kwamba kaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam faqim wajhaka lidini hanifa. Si yeye kaelekezwa, lakini amri hii inakuja mpaka kwetu sisi. Unafahamu kwa sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala kwamba elekeni kwenye dini? Kwa nini? Kwa sababu lianna Allah ta'ala dhakara hadhihi liqama, kaitaja kusimama msimamo huu kwa njia ambaye kwa upande wa dini, ili apate kutubainishia sisi, kutuwekea wazi, liannahu la yanqudhu an-nasa min dhalali al-hawa illa ad-din. Haiwezi kitu kingine kuokoa watu kutokana na matamanio yao isipokuwa dini. Sinafahamika? Maanake yale matamanio ya mtu vile anafanya anavyotaka yale, man ittakhadha ilahahu hawa, Mungu wake akafanya ndiyo matamanio yake, kitu chochote anachokipenda anatii. Unapenda ulevi, shakuona kitu chochote vile haiwezi kukutoa pale isipokuwa dini. Mtu wa dini shekhe akipita mwanamke hata ana uzuri gani, yeye yuko hivi. Ikiwa nadhara ile ya kwanza basi pale pale. Ha? Lakini mtu ikiwa hana dini unaanza kumtazama kuanzia kwenye mguu mpaka na ukishaondoka ushasoma kila kitu. Sasa Ibilisi anakuja, je, unasemaje? Anakaa wapi yule? Ana mume hana mume? Yote haya yatakuja baadaye. Ikiwa na mume, Ibilisi atakuonesha njia. Ikiwa ana mume. Ikiwa hana mume vile vile atakuonesha njia. Na yote hii tabaa alhawa, kufuata matamanio. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza kwamba Tibaa alhawa ni kitu adui upande wetu sisi. Dawa yake ni kuelekea kwenye dini. Na khilafu matamanio ya watu, dhalali الناس, yani ahwa الناس, yani nini, matamanio ya watu kathira mukhtalifa, nyingi sana, na khilafu iko mbali mbali. Ingine itakupeleka kwenye ulevi, ingine itakupeleka kwenye utapeli, kuna nyingine itakupeleka kwenye wewe hata dukani ukikaa, hata ukapewa mshahara kiasi gani, hata ukapewa, ikiwa hukuiba huna raha, ikiwa hukutia kitu cha haramu ndani ya tumbo huna raha. Yote hii itibaa alhawa mukhtalifa. Wewe fanya unavyofanya hutapata jema hata siku moja, wala hutapata shukrani hata siku moja. Yote hii ni tibaa alhawa. Na khalafu sheitani anaweza kukuzayin, hii bwana, utafanya mahesabu pale na nini na kila kitu, halafu atakwambia hii bwana haina neno hiyo, chukua, au msemo huu haina neno, wewe sema tu. Mambo mengi sana mukhtalifa fi nufusihim wa miyulihim, katika nafsi zao na katika vile kumili kwao, ala ikhtilaf tabaqatihim wa ikhtilaf ya ile tabaka nini
Daraja.
Wa ajnasihim wa adyanihim, na jinsi yao na dini yao. Wa bishahawatihim, na matamanio yao yuko mbali mbali. Lahum matami' wa matamih, wana tamaa hatari sana. Tamaa ikishakuwa mtu ana tamaa hatosheki, mwenye tamaa hatosheki. Fanya unavyofanya, ikiwa una tabia ya utamaa haikutoshi, fanya unavyofanya ni bure tu. Ashya yarghabuna fiha wa ukhra yakrahunaha, kuna mambo wanaipenda na kuna mambo mengine hawaipendi. Hawa watu wanafuata hawa, kuna mambo mengine wanaipenda japo na haramu wanaipenda. Kuna watu wengine yakrahuna, hawanaichukia japo ikawa ni halal. Yeye hana, ikiwa hana dini hatari sana. Wa hum mukhtalifuna fi kulli ahwalihim, wanakhtalifiana katika mambo yao iko mbali mbali, kila mmoja na mashaka yake na balaa yake. Hata fi adhwaqihim, mpaka katika kuonja kwao kile kitu. Wao wajua binadamu wanakhtalifiana mbali mbali kitabia, na vile vile wanakhtalifiana ki matamanio. Ile matamanio inakuja ikhtilafu mbali mbali, hata katika kuonja kitu. Mwingine unaweza kuonja kitu akiona tamu, mwingine anaona kama hii mambo ya ulevi, huwa nauliza kuna nini hasa ndani yake mpaka mtu asikie aoni. Nauliza usema hata si, haina ladha, haina utamu, lakini kwake kizuri kile, hawa yake ndio ilimpelekea pale.
Wewe hata umpe maziwa mbele ya ulevi haikubali. Ukimpa soda aina gani, juice aina gani, hakubali, atachagua ile.
Ng'ombe mbaya zaidi huwa ni radhi zaidi.
Na sio hata bei yake. Lakini mimi nashangaa, huwa nauliza, naona vile siku nyingine mtu anajitupa pahali pabaya, anajikojolea ovyo na anaweza kulala pahali popote. Siku nyingine ulevi ile nyingine ulevi rahisi sana, chafu hasa, lakini tayari mtu akaingia kwenye bahdala namna ile. Najiuliza kuna kitu gani hasa ikampelekea. Siku nyingine anaweza kaacha nyumba yake kalala nje au kalala kwenye msingi mchafu.
Sasa anapunguza mawazo, Sheikh. Anapunguza mawazo.
Mawazo Sheikh ni mali. Sasa utaipoteza vipi? Mawazo yenyewe ndiyo mali, kwa sababu ukipatwa na kitu unafahamu, ukiwa na mawazo utajua njia gani ya
Kutatua.
kutatua. Sheikh, mawazo inafanana na hisia, na kupoteza mawazo ni sawa sawa na kupoteza ile hisia ukapata ganzi.
Naam. Tamam.
Wajua ukipata maradhi ya ganzi, ganzi ni maradhi makubwa, kwa sababu huna hisia ile kitu.
Endelee.
Sasa ikiwa na hisia vile kuumia kwako sana, vile kuumia ndio hisia ni kali, basi ni kitu ina manufaa upande wako. Sasa unapoteza hisia, hisia ni mali bwana. Watu wanaomba wapate hisia, sasa wewe unaipoteza. Naam.
Nilikuwa kidogo shekhe, kichwa changu kidogo kinazunguka zunguka, hakitaki kukaa sawa.
Naam.
Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sababu akatuambia ametuumba kwa ajili ya kumtakasia dini yake na kufanya ibada yake. Lakini sasa mimi najiuliza, ametupa hiari, lakini katuwekea vitu vingine hawa na
Nani?
hiari, ametupa hiari, lakini akatuwekea sheitani. Sasa hichi naye wakati anajua anataka tutakasie dini yake, huyu shetani na hii hiari, kashatupa hiari, haina tatizo. Huyu shetani aliyetuwekea tena na hii hawa, huoni kwamba sasa hapa mimi nashindwa kuweka kichwani,
Hii tushajibu Sheikh Abdallah muda.
na ndio maana haitaki kukaa kichwani, haitaki kukaa kichwani kwangu.
Ha? Kwanza mimi nakuuliza kitu kimoja, na siku zote hii swala, kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe mwenyewe jisome katika nafsi yako, kitu gani ambaye maasia unapenda wewe lakini huwezi kuifanya? Hebu na nieleze.
Zina na ulevi,
Unaipenda sana.
lakini ulevi sipendi.
Sasa mimi nakuuliza kitu kimoja, unaambia hasa ukweli uhakika, kuna mtu anakulazimisha wewe akwambia lazima uzini?
Ni hawa hawa
Ha? Ina nguvu ya kukuteza nguvu wewe, ile inashuka na silaha na ikwambia ikiwa hukuzini nitakukata kichwa.
wanakuja kijanja yeye na shetani.
Nakuuliza Sheikh Abdallah, unaambia ukweli hasa katika nafsi yako, unaweza Usifanye hiyo au huna uwezo?
Naweza nisifanye. Naweza nisifanye, lakini sasa huyu shetani
Hakuna. Lakini mimi nataka niulize, nijibu tu kwa mukhtasar. Yale mambo ya mzunguko zunguko hatuitaki, na watu wanashuhudia hapa. Unaweza kujizuia, huwezi kujizuia?
naweza. Ndio maana nikajizuia.
Ndio hiyo basi, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa hiyo uwezo huu, ndio khiari yenyewe hiyo, kuifanya na kutokufanya. Hebu Sheikh Rashid mfahamishe zaidi kama haja.
Huyu shekhe mafahamisho yake yote ni bakora, kwa sababu kila kitu akijua, kwa sababu yeye anadai, anaona kama Mungu kaonea, ndio anavyoona yeye. Kumpa mwanadamu akampa khiari, halafu akajalia shetani na matamanio, lakini kasahau kama kapewa akili, kapewa mtume, kapewa na Qur'ani. Sasa hivi vitu vitatu hivi kama utavitumia vizuri vitaishinda hiyo hawa na shetani.
Haya, ngoja mimi Sheikh Rashid nimuulize kitu kimoja. Unapenda hii zina kitu gani unapendea? Ni nini?
Wale wanawake wazuri.
Hawa wako peponi shekhe. Kama haja yako wanawake wazuri, basi wako wapi? Peponi. Hao kama Mungu anawajalia wanakugusa hivi hapa duniani, basi hufi tena, roho haitoki.
Ile hajafika peponi na kwenda hapa duniani.
Ngoja nimuulize. We msomi unafahamu ndani ya zina hujui kama kuna madhara?
Yako mengi sana.
Hebu nitajie moja.
Kwanza ni magonjwa. Na magonjwa mengi ya zinaa. Tunajua kitaalamu. Alafu kuna
Ni mengi tu, ni mengi tu. Kwanza wajua, inakuja katika zina, inakuja kitu rasha, inakuja kitu kinaitwa rasha ndani ya zina, kitu ambacho wewe unakipenda, unafahamu rasha. Wajua inapotoka yale maji, siku ukaipeleka mahala sio pake, inakuja rasha, inaathiri moyo, maathiriko mkubwa sana ndani ya hiyo rasha. Maana katika kile kitendo kile unachokifanya, ikiwa si kwa njia ya halali, basi inajitokeza hii kitu inaitwa rasha, ina mtetemeko fulani. Wakati ule inapotoka ile kitu manii inatoka na hiyo rasha, ikiwa mwanamke au mwanamume sawa sawa, inakuja wewe huihisi pale, lakini sijui tutaita nini kwa Kiswahili, ambayo inaleta hofu fulani, hakuna amani. Wajua ile kitu kitoka, utakiona Allah subhanahu wa ta'ala kaijalia itoke kwa raha, lakini inaathir maathiriko mkubwa sana katika mwili, inaacha machofu, ni sawa sawa na kwenda kilomita 25 bila kupumzika. Vipi? Lakini kutokana na ile afya aliyokirimu Allah subhanahu wa ta'ala na utokaji wake inakuja kwa raha yote Allah subhanahu wa ta'ala, hikma yake hiyo, ili ipatikane uzazi. Na laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba vitu hivi ndani ya nafsi ya mwanamke na mwanamume, basi isingepatikana uzazi. Hakuna mtu mwenye kutaka nini majukumu makubwa. Wewe kuchukua mke ukamlisha ukamvisha ukamweka ni majukumu, na yule akakutumikia na nini chini ya taa yako ni majukumu. Binadamu anapenda uhuru, Sasa ile inapokuja ile kitendo kile, unafahamu, inakuja hii rasha, yapo ikawa yule ni mzima, hana maradhi yoyote, mzima na wewe mzima, lakini haikupita kwa njia ya halali, inajitokeza rasha na inatoka athir katika maisha yako yote utakayoishi. Na inazaa kitu inaitwa noba, noba alqalbia. Hiyo rasha tayari unapata maradhi makubwa ndani ya raha. Wache kiwa yule ana ugonjwa, yule mwanamke akiwa ana ugonjwa, siku nyingine wewe ni mzima, halafu unakwenda kuchukua ugonjwa tena ugonjwa makubwa makubwa. Haya madaktari wataalamu wanaithibitisha haya, na kuna madhara nyingi sana ndani ya zinaa.
Noba kalbia kidogo tu
Noba kalbia inasababisha mtu kufa ghafla, unakaa tu
Heart attack kwa lugha ya kitaalamu.
Unafahamu? Kuna maradhi nyingi sana ndani ya zinaa, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akakukataza. Mwenyezi Mungu asema nini? Wala taqrabu zina. Nini maana wala taqrabu zina? Hakusema wala taznu, asema wala taqrabu zina, usije ukakaribia. Kukaribia namna gani? Kuwaza, kuona, kuzungumza na yule na yote haya inayosababisha wala takrabu zina, usije karibia kabisa. Maanake yale vitendo vyote iliyokuwa inasababisha zinaa, wewe usije kukaribia, ikiwa makubwa au madogo, usije kukaribia kabisa. Sasa wewe unapenda kitu kama hicho, na ni hatari upande wako na ni hasara upande wako.
Mimi nataka nijue ile neno zina na huyu mwanamke unamchukua bila malipo.
Mwanamke umuelekeze shekhe unayemchukua.
Ni msemo, sema tu, hapana neno.
Hii zina, hili neno zina inakuja kwa kile kitendo tu au kuchukua mwanamke mzuri tu ukafanya naye ndio zina?
Bado sijafahamu.
Hii zina, neno zina, unaolazimika kulipa zina kwa kumchukua kwa pesa, lakini kwa malipo.
Sija kufahamu wewe.
Anasema shekhe hivi, ile kitendo chenyewe kile cha jimaa ni zina hata mtu akifanya kwa mke wake, au zina ni kumchukua yule ambaye ulikuwa huku nini kuna haki naye? Ndio anakuuliza huyu. Lakini kuuliza
Na neno la zina sio
zina yenyewe ni ile jimai ndio zina, au ile kumchukua yule alikuwa mtu hana haki naye?
Ndio zina ni si jimaa. Jimaa ni kalima maanake amma, ni jimaa inakuja huku na huku, lakini zina inakuja makhsus kwa mwanamke ambaye hamna ndoa.
Sahihi. Rasha inaingia kwa sababu zipi pale?
Rasha
Sababu ya kumwingilia yule mwanamke ambaye
Nishakufahamu, kwa sababu ile rasha inakuja kwa njia hamna amani, ni hofu pale. Kwanza ndoa hamna, na siku nyingine mke wa watu au siku nyingine mtoto wa watu, unafahamu, hamna amani pale, si pahala pa amani. Kama unakwenda kuchukua kitu cha wizi, unachukua kitu cha wizi, hamna amani pale. Pahala popote palipokuwa hamna uhalali, amani hamna.
Sasa kama mlikubaliana, kwa mfano kwa nyuma tunaambiwa kulikuwa na ndoa zinaitwa muta. Sasa kama mlikubaliana, je, hii rasha inaingia pale?
Muta hapana ndoa, sisi hatuikubali muta kwa sababu muta imefutwa, imekuja kwa sababu wakati ule na ishapita, unafahamu. Sasa hii muta ni mada nyingine. Muta ni zina munadham, ni zina hasa imetengenezwa, ushafahamu. Kwa hivyo muta hakuna haya muta, mambo ya muta usiwe na fikra hii ya muta. Muta hakuna kwetu sisi, tumefikiana ahli sunna na jamaa na ahli sunna wal jamaa pamoja na maibadhi wote tumefikiana kwamba hii muta ni haram, imeshafutwa na haithibiti kabisa. Muta inabakia kwa watu wa Shia na wana ushahidi wao, lakini sisi muta hakuna. Sasa muta naam itakuja rasha vile vile kwa sababu si halali.
Hata kama mlikubaliana.
Ha?
Hata kama mlikubaliana.
Kubaliana si hoja, kwani watu wazinifu sio nakubaliana? Leo makubaliana, kubaliana kitu si hoja, hoja ni haramu au halali. Shafahamika? Kwa hivyo inshallah tunaendelea faqim wajhaka lidini hanifa, ndio bado tunaendelea nayo hiyo. Kwa hivyo watu mutafawitun fi hata fi dhauq vile vile unaweza ukaonja kitu wewe kitu hichi ukipendi, lakini kuna mwingine
kizuri kama ulezi.
Na mwingine hata wanawake, wewe huyu humpendi, lakini kuna watu wengine wanampenda. Warabu wanasema kulli saqit kullu saqit lahu raqit, kile kinachoanguka kina mwokotaji. Wanasema Waarabu tena katika mithali, kulli nasin laha nas wa kulli thawbin lahu labas, kila mtu ana mtu wake na kila nguo mna mvazi wake. Wewe na huyu hamsikilizani, lakini kuna watu wanasikilizana naye. Hii nguo wewe huipendi, lakini kuna watu wanaipenda. Ndio kawaida. Inafahamika inshallah. Kuna swali nyingine moja ili tuhitimishe darasa yetu, tuendelee nayo. Naam, tafadhali Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Swali langu linakuja kwenye ujumla wa timu nyingine. Sheikh, sasa hivi kuna mambo mengi kama ulivyozungumza, yaani maasi yamezidi sana, lakini kuna maasi ambayo mtu mmoja mmoja, yaani Muislamu mmoja mmoja kustakimu yeye kama yeye, kunakuwa kuna mtihani mkubwa, yaani kuna uzito ambao pengine ashindwe kabisa. Mfano, sasa hivi kuna mjadala unaendelea kuhusu haki za jinai, yaani mtu aliyetenda kosa au katendwa kosa la kijinai, haki yake ikoje? Sasa ukija ukiangalia ile mjadala, wahusika wakuu hawana elimu hii ya kujua haki, na wale ambao wana elimu ya kujua haki wako pembeni, hawamo kwenye mjadala. Yaani mashehe na ulamaa hawaingii wakati kunatengeneza sheria ambayo Muislamu hii ataenda kuhukumiwa nayo hapa ulimwenguni. Swali hili tuliweke wapi kwa hawa ambao wamebeba dhima kwamba wao wanatusikilisha, si walaumu, Na wana nafasi ya kutuwaidhi sisi kwamba twende kwenye haki, lakini kwenye mijadala mikubwa hatuwaoni wao wakisema. Mfano kwenye swali alilosema Sheikh Bala, sasa hivi kuna kubaka, sheria ya kubaka, lakini inaangalia upande mmoja wa mwanamume peke yake. Hata kama kulikuwa na makubaliano na mwanamke, mwanamke yeye hahukumiwi, wakati dini haiko hivyo, wote wawili wanahitaji kuhukumiwa. Lakini hatuoni mashehe wakiwa wakisema bwana, sheria hii ina mapungufu kwamba Waislamu wapate nafasi yao na waliokuwa si Waislamu wapate nafasi yao. Hatuoni mashehe wakiwa wanachangia hizi. Sasa huyu atakwenda kusimama vipi? Huyu aliyeshutumiwa kwamba yeye kabaka, huyu atasimama vipi katika dini?
Hili suala ni suala Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi tuelekee kwenye dini.
Naam.
Ni amri hii kuelekea kwenye dini. Hawa waliopewa madaraka yao inakwenda pabaya, hukumu haki au nini, utawala, mambo ya siasa, yote haya sisi haituhusu. Yapo ikawa hii dini inamhusu, hii amri inamhusu kila mtu, lakini ikiwa wale hawaitaki, wewe unaitaka, wewe una nguvu gani? Wewe huna dola, huna uwezo yoyote. Wewe timia kwa nafsi yako na uwape mafundisho watu wengine. Haya ndiyo majukumu uliyokuwa nayo, lakini wanaifanya watu wengine haya kuhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha amartukum bishay'in fattaqu mastata'tum, kama hivi kuna au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maana nikikuamrisha kitu basi muitekeleze uwezo wenu, ambayo nje ya uwezo
Mwenyezi Mungu
Allah mwenyewe. Fattaqullaha mastata'tum ni aya, lakini kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, nitakapokuamrisheni kitu basi yatekeleze uwezo wenu, ambayo hamna uwezo basi. Sasa yeye huna uwezo na hayo wewe, lakini una uwezo wa kuidhibiti nafsi yako, au sio? Mathalan una uwezo wa kudhibiti nafsi yako, basi jitahidi uelekee kwenye dini, ndio muhimu. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.